Ninakuabudu, ninakusifu, nakuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, nainua juu, nainua juu, na macho yangu, na macho yangu, nainua juu, nainua juu, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu, ninakusifu, ninakusifu, nakuinulia, nakuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, nainua na macho yangu, Bwana wangu ninakuabudu, ninakuabudu, ninakusifu, nakuinulia, inulia mikono, mikono yangu, mikono yangu, nainua juu, na macho yangu, nainua juu, ninakuabudu, nakusifu Bwana, nakuinulia mikono, mikono yangu, mikono yangu, nainua juu, na macho yangu, nainua juu, ninakuabudu wewe, nakusifu Baba, nakuinulia ya mikono yangu, mikono yangu Bwana, nainua juu, na macho yangu nainua, ninakuabudu yeye, ninakusifu wewe, nakuinulia, nakuinulia mikono yangu, mikono yangu yeye, nainua juu, na macho yangu yeye, nainua, ninakuabudu Bwana, ninakusifu yeye, kusifu, nakuinulia mikono yangu.
Heshima na utukufu zikurudie wewe mbele za kiti chako kitakatifu, ukiwa umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ukihukumu mataifa. Kazi yako uliyoifanya pale kwenye mti wa msalaba ukaimaliza, uko mbele za kiti cha rehema ukituombea asubuhi, mchana na jioni. Umetubariki kwa baraka za juu na baraka za chini. Umetubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tunakuinulia mikono yetu, tunakuinulia macho yetu. Tunakushukuru wewe Baba uliyekufa ukajitwalia ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, wana wa ufalme. Ulipopaa ulipaa ukateka mateka, ukawapa wanadamu vipawa ili wapate kusifu jina lako, ili wapate kutangaza habari njema za ufalme wako. Na mahali hapa ambako umetukusanya kutoka makabila mbalimbali, tukisema kwa lugha moja, tukiwa na nia moja, tukiongozwa na roho mmoja.
Ukiabudu katika roho na kweli. Bwana, pokea utukufu na heshima, pokea adhama, maana wewe umestahili heshima, ukuu, mamlaka na enzi. Wewe uliyesema umepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, nasi ukatupa mamlaka juu ya falme zote, juu ya wakuu wa giza, mamlaka zote za giza, nyoka na nge ziwe chini ya miguu yetu. Na leo tunakwenda kuinua shukurani zetu mbele za kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi, watakatifu na malaika wakisema, mtakatifu, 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 kwa kuwa wewe ulimwaga damu yako ukajitwalia mataifa kuwa urithi wako, nasi ni urithi wako. Tuko mahali hapa tunasema wastahili wewe shukurani, heshima, sifa, adhama, mamlaka, vyote ni vyako na enzi ni yako. Wewe unayeishi milele yote, uliyeko, utakaye kuweko milele yote, maana hakuna mwingine anayeweza kufananishwa na wewe. Ni katika jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Wema wa Mungu ni mkuu sana. Wema wa Mungu ni mkuu mno. Hatuna jambo ambalo tunaweza kulifanya siku ya leo, tarehe ya leo, na huko duniani ni siku ya kazi, siku ya wafanyakazi, na kuna wafanyakazi wengine wameenda kwenye sherehe za Mei Mosi. Sisi leo hatuna Mei Mosi, tuna mwezi wa kuona uzuri wa Bwana. Haleluya. Zaburi 136 mstari wa pili. Zaburi 136. Kuwe na utulivu kidogo. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu milele. Yeye afanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana na mwezi utawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi ambao kwa lugha ya kinabii tunauita mwezi wa kuona uzuri wa Bwana, na tutaenda kuona uzuri wa Bwana, maana tumeanza na shukurani. Tumeanza na nini? Na shukurani. Fikiria wewe mwenyewe, ni mara ngapi unapumua pumzi ya uhai kila siku? Tena Pumzi hiyo ni bure. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu ameenda kununua ile gesi ya Horax, Mingazi, sijui mingasi, sijui nini. Kuna mtu ameenda kununua? Madaktari si mnatuuziaga mtungi wa gesi sijui 500,000. Wanasema mtu yuko kwenye oxygen. Sisi hatujanunua oxygen, ni kweli eh? Kuna mtu anatembea na ka oxygen ka kwake kakipungua anaongeza? Hayupo. Ni mara ngapi unamshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi hiyo? Mara ngapi? Tukiamka vitandani tunawaza kunywa chai. Ni kweli sio kweli? Na wamama wanaanza kudai matumizi kabla hata hajakusalimia. Anaamka asubuhi, pesa ya matumizi hajakuamkia. Anakuambia si tulilala wote. Mlilala wote, lakini unaamka unamkingia mkono akupe pesa. Sisi Mungu ni zaidi na mambo makubwa anayefanya. Ni mara ngapi Bwana amekutetea dhidi ya maadui zako wengi? Kila tunakopita kuna mitego ya adui iliyowekwa au iliyotegwa kutunasa, lakini mitego hiyo haikutunasa. Mashimo yaliyochimbwa kutuzika au kutufukia ni mengi mno. Tunapanda vyombo vya moto, lakini hatujawahi kuangamizwa na kila kusudi baya ambalo adui alilikusudia. Ni mara ngapi Bwana amekutetea maadui zako walipokushambulia? Ni mara ngapi watesi wako walipokuinukia? Ni mara ngapi ulipozuiliwa tuhuma na pengine ungekuwa umefungwa huko jela sasa hivi, lakini Bwana alikuponya. Neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Wenye haki. Leo nilikuwa nimelala macho. Kwa nini nimelala macho? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba yangu pasipo kupita kwa njia yangu mimi. Nikawa na tafakari, dini zote zimetuwekea sheria, masharti ya kumuona Mungu. Lakini Yesu anasema mnaponiona mimi mmemuona Baba. Hamuhitaji tena mumuone Baba, mkimuona Yesu mmemuona Baba. Nikawa na tafakari, kwa nini hawa watu wa dini waliweka masharti mengi ili tumuone Mungu? Lakini Yesu siku alipokuwa msalabani, alipokata roho yake, kule Uyahudi walikuwa na hekalu ambalo hekalu hilo hakuna mtu yeyote aliweza kuingia patakatifu patakatifu. Ni pale tu Yesu alipokata roho yake, pazia la hekalu lilipasuka. Watu waliokuwa hekaluni waliweza kuona kile kilichokuwa kikiendeshwa. Waliona madhabahu, waliona sadaka zilizokuwa zinatolewa. Kwa hivyo kile kiambaza kilichokuwa kimetutenganisha na Mungu kiliondolewa. Leo kila mtu akija hapa na shida zake, anainua mikono, anamwambia Mungu nione, nikumbuke, nione. Anapokea uzima hapo hapo. Wala hujaambiwa ulete ng'ombe, hujaambiwa kalete mbuzi, hujaambiwa kalete pesa kiasi gani, lakini unakuja bure. Yesu anasema kwenye kitabu cha Isaya, mimi wanasema Yesu ndiye kasema, kila mwenye kiu njoo kwangu, nunueni bure unywe. Usile kitu kisichokuwa na faida kwa fedha, kwake kuna bure. Yeye alishamaliza akatununua kwa damu yake ya thamani. Tuna kila sababu ya kumwambia asante. Mimi nilikopitia mpaka hapa nilipo ni mahali pazito sana, nikikwambia huwezi kuamini. Lakini nasema asante kwa kuwa Mungu kutoa uhai wangu, Ulikuwa umekusudia watoto wake hawa waweze kusikia maneno ya uzima kupitia kwenye kinywa changu. Na kama angeniua nisingekuwepo hapa, wala maneno ya uzima usingeweza kuyasikia. Kumbe Mungu anafanya kusudi, na kusudi lake na shauri lake ndio litakalosimama. Wengi tumetumainia fedha, wengi tumainia vitu tukidhani kwamba vitaleta msaada. Wengi tumetafuta mali lakini tuna ubinafsi. Lakini Mungu sio mbinafsi wala ana choyo. Kila mtu anampa. Ulikuwa jambazi unapewa, ulikuwa kahaba unapewa, mvua inanyesha unapata, unalima hata kama we ni mchawi utavuna tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umepona kwenye hatari za vifo? Ni mara ngapi umepona kwenye hatari za magonjwa? Kuna watu hapa walikuwa na maradhi yasiyoponyeka, yasiyotibika, lakini wanashangaa magonjwa yameisha. Wakienda kucheki afya zao wanawaambia negative. Kwa nini unaambiwa negative wakati ule ulikuwa unaambiwa positive? Ni wema wa Mungu uliokuponya. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako? Kuna uliwahi kulazwa hospitali na ukakata kauli kabisa, ukawa unakula kwa mpira, wanakuongezea maji, wanaongeza damu, lakini kilichosababisha upone si maji, sio damu, sio mpira, ni wema wa Mungu. Ili siku moja uje usimame useme, kama si Mungu aliyefanya hivi, aliyetenda haya, Israeli na aseme sasa. Nataka nikuulize, unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Kuna watu ambao walikuwa wanachungulia kaburi, lakini leo bado wako hai. Na kuuliza, unanielewa lakini? Pengine unaweza ukawa unielewi. Utakapotoka hapa kuna jambo Mungu anaenda kufanya ili akudhihirishie kwamba ni yeye aliyetenda. Huwa napenda kutoa ushuhuda wa mke wangu. Yeye alikuwa anasomea usista na baadaye akaitwa na serikali akasomee uhasibu. Alipotoka kule anajua atapelekwa Italy kwenda kwenye convent kule kusoma, lakini ikashindikana, akaajiriwa serikalini. Alikuwa na vitabu vyake vya novena. Wangapi walikuwa Wakatoliki hapa? Sisi Wakatoliki tuna mafungo ya siku 40, tuna vitabu vya novena, tunasoma, tuna Mtakatifu Yuda Tadeo, Mtakatifu Gabriel, Mtakatifu nani na nani, na vyote unakuwa umefunga, unawekewa masharti ya kufunga tu. Ili ukutane na Mungu lazima upitie kwa malaika fulani, mtakatifu fulani ambaye hayupo. Rozari ya kumeremeta unaweka ukutani. Yaani vitu vingi vingi ambavyo vinakusababisha uwe na imani, lazima uangalie picha fulani. Sasa wakati tumehamia Dar es Salaam, mimi nikamwambia lazima uokoke. Akaniambia hivi, uliponioa ulinikuta mimi Mkatoliki, dini yangu ni Mkatoliki. Nikamwambia sawa, endelea. Nikamwacha. Nikienda kulala yeye anashika sapuli ile rozari, wanaita sapuli kwetu sapuli. Rozari, kitabu chake cha Yuda ya Tadeo, anasoma we, amepiga magoti hapo, anavaa miwani, anavua, anavaa miwani. Haleluya. Siku moja akaugua ka uvimbe hapa kwenye nyonga. Sasa anafanya kazi serikalini, kuna madaktari wanamjua, wakapima, wakamwambia tunakufanyia operation. Na vyeti vile ninavyo nilivichukua juzi. Nikawa namuuliza, mama, unakumbuka hii? Akasema yeye nakumbuka. Sikiliza kitu ambacho Mungu alifanya. Alikuwa anakataa kuokoka.
Mungu akamfanyia kamchezo. Na mimi napendaga watu wafanyiwe kamchezo. Juzi nikawaambia hivi, Mungu apeleke kifinyo huko kwa wale watu ambao wanadharau kazi ambayo Mungu amefanya kwetu. Apeleke kifinyo, kibano. We acha mtu aongee atukane, we muache tu, mwambie Mungu peleka kifinyo hapo. Inuke ngiri hapo, ikamate hapa. Uone unatembea. Wanakupeleka hospitali, wanakuambia hii hatuoni ugonjwa sisi. Hapa maombi tu. Tulikuwa tumelala. Nikamwambia unaamini kwamba nitakuombea upone? Akasema mimi nilikofika naona omba tu, omba. Niliweka mkono wa kushoto, wapendwa, dakika moja nikasema uwe mzima, nikanyamaza. Haleluya. Akaenda hospitali, walikuwa wamemwambia tarehe ya kwenda kufanyia operation. Akaambia kabla mjanifanyia mnipime. Wakapima, sema mbona hatuoni? Akasema na mimi nimepona. Gusa. Nimepona, nimepona. Alienda mwenyewe kuokoka mwenyewe, alienda mwenyewe kubatizwa mwenyewe. Ni mara ngapi Mungu amefanya mambo ya kushangaza? Nataka Mungu akufanyie mambo ya kushangaza mwezi huu huu. Tena sio mwezi huu huu, kuanzia sasa. Mimi unaponiona nimejitoa ufahamu kwa ajili ya huyu Mungu. Nimeona mambo makubwa kwenye maisha yangu. Kuna watu wanaweza kujitahidi kuzuia kila ambacho nakifanya, lakini Mungu kwa sababu shauri lake ndilo litakalosimama, litasimama tu, hata kama watu watapinga, hata kama watu watazuia. Ni mara ngapi mnaambiwa msije? Ni mara ngapi? Si mnaambiwa kila siku kwa Mwemezi, kila siku Mwemezi amewaloga, kila siku mnaambiwa, lakini mnapata moyo wa kuja. Anayewavuta ni Baba yangu wa mbinguni. Amesema hakuna mtu awezaye kuja kwangu pasipo kuvutwa na Baba yangu. Na kwa kuwa Baba yangu amekuvuta, amekuleta, wewe lazima umshukuru. Unajua gharama ya pumzi ambayo tunayoivuta? Kuna mtu anajua? Nauliza, kuna mtu anajua? Mtungi wa gesi ndogo ni shilingi ngapi? Sasa hivi ni 25,000. Kale ka kilo 14. Wangapi wanatumia gesi hapa? Wachache. Mwanze kutumia gesi sasa ndio mjue gharama ya gesi. Haleluya. Hakuna anayejua gharama. Wengine mlipona magonjwa yasiyoponyeka, lakini hamjatoa gharama ya kile ambacho mungedaiwa huko. Ni kweli sio kweli? Kwa mfano waliokuwa na umwa ukimwi tungewasimamisha hapa. Tukaambia jamani, waliokuwa na ugua ukimwi wasimame hapa, utashangaa. Unaweza ukakuta robo tatu ya Jessica wa kwanza yule. Tena angeshuhudia sasa hivi awaambie alivyokuwa. Njoo Jessica. Jessica alipokuja alikuwa amejaa vidonda uso mpaka masikioni, puani. Ukimsogelea anatoa harufu ya kifo. Leo Jessica mzuri hivi. Jessica amekuwa mzuri hivi. Vidonda vimeisha, harufu ya mauti imeisha. Ni mara ngapi tunajua gharama za uponyaji? Aseme Jessica mwenyewe ili usikie kidogo tu, usiseme sana, maana sio kazi yako kusema. Sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda kwa kweli, namshukuru Mungu amenitoa mbali mpaka kufikia hatua hii, ni neema ya Mungu. Muamini Mungu anaweza.
Haleluya. Ni sikio gani lilikuwa na uvimbe?
Mpaka alama imeshafutika. Nilikuwa upande huu.
Hapa kulikuwa ni usaa tu.
Nimetaabika nikiwa na miaka 3 kuzaliwa. Naolewa na achika kwa ajili ya ugonjwa huu.
Lakini namshukuru Mungu.
Basi mama, basi, basi. Haleluya. Toka akiwa na miaka 3 alikuwa na infection ya ukimwi. Amekuwa na ukimwi. Na alikuwa ameokoka wakati anakuja ameoza hivyo, amekuja ameokoka. Anasali kanisa moja fulani hivi silitaji. Utakuta mchungaji anaweza kaa ananichukia kwa sababu ya Jessica, kwamba ameniibia mshirika. Alikuwa maiti anayetembea. Leo ameshakuwa mzuri hapa, si ajabu anampigia simu, rudi kwangu, si umeshapona? Watu hatujui kufanya tathmini ya mambo makubwa Mungu anayofanya. Nataka mjue Mungu huyu sana ili muweze kuwa na amani. Tuache ubaradhuri. Mtu unakuja umechelewa, kiso na hela. Ukiambiwa kazi ya Mungu fanya, unaambia bwana hayo si ya Mwemezi bwana, kwanza kanisa la kwake. Acha ubaradhuri. Kuna siku utawekwa chini, utapigwa kibano. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mke wangu anasali kuliko unavyofikiria. Na hata siku za katikati anaenda kusali. Zamani wakati ana kazi alikuwa aendi. Niko kazini, hey, mpaka usiku. Sasa hivi hey, kwa Yesu. Nafikiri hata uzee wa kanisa wamempa huko. Haleluya. Laiti tungelijua luku ya uhai. Si mnajua luku? Wangapi wanatumia umeme? Sisi hapa tuna ruku ya maji inaitwa mita ya maji. Tuna ruku ya umeme. Kila mwezi lazima tuingize salio ili turudishiwe umeme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunalipa. Nauliza, tunalipa? Anayelipa anyoshe mkono, tumrudishie hela yake. Na Mungu anaweza akafanya muujiza hapa, hela zako zote ulizotoa ukarudishiwa. Hayupo. Hayupo. Je, ungalikufa kwa kushindwa kumudu gharama hiyo, wewe unafikiriaje? Kuna mtu mmoja alilazwa hospitali akawekewa oxygen, alikuwa na miaka 70 ya uhai wake. Wakati amelazwa hakujua kinachoendelea, na baada ya kupata ufahamu akauliza madaktari gharama za watoto wake walizotumia kumuokoa kwa muda wa wiki moja, 1.5 million, milioni 1,500,000 wiki. Akamwambia yule daktari, nipigie gharama ya miaka 70 niliyoishi, ugawe kwa wiki, maana kwa mwezi ni wiki 4. Ina maana wiki 4 ni wiki 50 na ni wiki 52 kwa mwaka. Sawa sawa, eh? Sasa toa wiki moja moja au tuchukue wiki zote zile tuzidishe mara 1,500,000 kwa wiki 52 ni bilioni ngapi? Hata miaka 70. Anza kupiga hesabu. Wangapi wanaojua hesabu? Napiga mimi hesabu, tuchukue 50. Haya, 750. Tuchukue milioni 750 kwa mwaka angeweza kulipa. Mara miaka 70, trilioni ngapi? Nauliza trilioni ngapi? Wanaojua mahesabu, usipige calculator, kichwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee alikuwa hajamwamini Mungu. Siku hiyo alisema hivi, kuanzia leo ninaanza kumtumikia Mungu. Ana miaka 70.
Na alikuwa anahubiriwa, anashuhudiwa, hataki kuokoka. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu anavifanya. Kuna Mungu anatuponya na vitu vingi ambavyo sisi hatuvioni. Unadhani wewe ni bora sana kuliko waliokufa? Na yule mzee alijiuliza, mimi ni bora kuliko waliokufa? Jibu hakupata. Kwa nini hawana pumzi hiyo wakafa? Na wewe hujafa. Ulikuwa miongoni mwa walioandikiwa kufa, lakini hujafa mpaka leo. Jiulize maswali hapo, nataka wewe akili yako isome haraka. Nataka nikuonye, nikuambie, muogope nani? Muogope nani? Umepewa neema tu ya kuishi. Mungu anatumia oksijeni yake bure kukufanya wewe uweze kuishi. Uyafanye hayo unayoyafanya, uyawaze yale unayoyawaza, uyatende yale unayoyatenda. Na wala hajakwambia usifanye, yeye amekuruhusu ufanye. Haleluya. Tumwambie mmiliki wa oksijeni hiyo ambaye anatupa bure, tumwambie asante. Mwambie hapo Mungu asante. Wako wengi hawasemi asante na wanaona ni mzigo kumwambia Mungu asante. Na ndio maana tukiwaambia habari za Mungu wanakunja uso, wanafyolea. Huyu naye kila siku habari za Mungu, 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 Mungu. Unataka tukuambie nini? Maana Mungu ndio chanzo chako cha uhai wako. Maisha yako ni Mungu. Kutembea kwako ni Mungu, maana Mungu ni kila kitu. Niliwahi kuambia siku moja, mtu mmoja alijenga merikebu inaitwa Titanic, kama mnakumbuka walioangalia sinema. Alisema hivi, nimemaliza merikebu yangu hii, hakuna mwanadamu anayeweza kuizamisha, wala huyo mnayemuita Mungu mbinguni hawezi. Haikuchukua hata sekunde, merikebu kilichoitoboa kule chini hajui. Wakafa watu wengi pamoja na yeye akiwemo. Yuko mtu mmoja alikuwa mvuta sigara mkubwa sana, mwanamuziki maarufu duniani. Anapiga pafu, yani anavuta sigara inayotoa harufu nzuri inayonukia, yale masiga yale ya gharama. Akasema washa moja moja nampa Mungu. Kuna watu waliojikinai duniani sijawahi kuona. Akamwambia washa moja mpe nani? Mungu naye avute. Alitoboka kifua mpaka mifupa ikaisha, watu wakawa wanayaona mapafu yake yakicheza wakati anatoa moshi, mpaka akafa. Nataka nikwambie tumuogope huyu Mungu anayetupa pumzi ya uhai bure. Kuna watu hapa mjini ukiwaambia habari za Mungu wanasema huyo anafanya biashara. Hii ni biashara hii. Nilikuja mimi nimeuza kiwanja changu hapo mlimani, anajua Katonda pale. Nilikuwa na magari nikauza. Kisa wewe uokoke. Sikuja na deni mimi Kahama hapa. Lakini ninyi mmesababisha Mungu awe na deni, adaiwe na watu ambao ni matajiri hapa Kahama. Wenye viti hawa. Mabilioni yanadaiwa. Lakini haimtishi Mungu mwanadamu kumdai bilioni, milioni 17, milioni 20, haimtishi Mungu. Yeye anajua thamani ya uhai wa kila mtu aliyeko hapa, kuanzia yule anayenyonya. Ndio maana Mungu hapendi kuona mtu hata mmoja akipotea. Hapendi kuona mtu hata mmoja akipotea. Hapendi kuona mtu hata mmoja akiangamizwa. Hapendi. Anajua gharama anayolipa. Anajua.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mimi Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Kuna wanaojiangalia kwenye kioo anasema mimi mzuri Bwana. Kama wewe mzuri mbona unaenda chooni? Mimi na sura nzuri. Sura nzuri. Lakini unajua kwa nini Mungu amekuumba na hiyo sura? Ulishawahi kumshukuru kamwambia asante kwa kunipa kuwa HB, kunifanya binti ninapendeza sura, angalau unaonekana. Kuna wengine ukimwangalia sura hailipi, lakini wewe sura inalipa. Ulishamwambia Mungu asante kwa kunipa kasura kanalipa. Hata hiyo sura unayosema mbaya, hakuna kiwanda cha wabaya duniani, ila Mungu amesema ameumba siku ya wabaya kwa siku ya ubaya. Wala usijali, wewe sio mbaya. Ukishaingia humu wewe sio mbaya. Wote ni wazuri. Mungu anawapenda wote wazuri. Mimi wasielewi jamani. Nataka niseme ukweli kwamba mimi huwa sielewi, sielewi, sielewi kabisa. Mtu anashindwa kumshukuru Mungu. Na hapa kama tungetangaza redioni kwamba watu wote waliopona waje kwenye ibada ya shukurani leo wamshukuru Mungu, pengine angekuja mtu mmoja tu maskini ambaye hana kitu. Matajiri walioko Kahama kuanzia Igomero pale kwenda mpaka mjini kwenda Nyakato, pengine wasingekuja hata huyu. Nakumbuka wakati tunafanya huduma hapa, matajiri wengi walikimbia pale redioni, walikuja. Wanakuja na watoto wao wamezimika, wakasimama mpaka watoto wale wakapona, mpaka wakasimamia na maubatizo. Walipopona wakawaambia, tuje tuwaone, mnaenda kwa Mwemezi huyo, anapenda hela sana huyo, kila siku pesa pesa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi walishahama mjini, wako Kakora kwenye mashimo huko. Unaanza kuishi kwenye mashimo kama Anguchiro. Ulikuwa tajiri unaanza kwenda migodini. Mpendwa, nakwambia hivi, hata maisha yakikushinda usiende mgodini. Waende wenye uwezo, we usiende, utaishia huko. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila alichofanya. Usikimbie matatizo, mkimbilie Mungu, usikimbilie matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi anayotupa. Mimi nimeshapata ajali kama 4 mbaya, lakini nashangaa kila ajali niliyoipata nilitoka nikiwa mzima. Na leo mimi nahubiri hapa na kuambia hivi, kama kukiona kifo nilishakiona, ajali ya kuua nilishajaribiwa, ajali zote mbaya nilishaziona, hata sumu nilishapewa. Lakini nataka nikuambie hivi, aliyesababisha nipone ni huyu Mungu ambaye ninamwambia asante. Na sikujua kwa nini nilipona. Si kwamba nilikuwa muombaji sana. Warokole wao ili Mungu aweze kutenda lazima wafunge chakula, wamlazimishe Mungu asikie kwa kujinyima chakula, wagome kwamba sisi hatuli mpaka usikie, mpaka kieleweke. Huyo sio Mungu, huyo ni pepo. Niwaambie hivi, Mungu halazimishwi, hakemewi, haonywi, haambiwi cha kufanya. Na ndio maana hata wewe ulikujaje hujui. Hakuna mtu anayejua alikujaje. Hata mimi sikujua nilikujaje hapa. Kama ambavyo hujui, endelea kumwambia Mungu asante. Weweshi, acha kabisa, acha kabisa. Huyu Mungu akiamua kukuweka kwenye kona, kona zake ni za ajabu mno. Unaweza ukaja unakimbia hapa kama mwehu, kumbe alikutafuta siku nyingi. Ulikuwa unatembea unatikisa matako huko barabarani. Hey, jamani, hey, mimi, hey. Lakini siku moja atakuleta tu, hayo matako yataacha kucheza barabarani hayo. Utakuta wachungaji mara nyingi tunaongoza maombi mbele za madhabahu za Bwana.
Tunawaambia watu maneno haya na yale na yale, funga ili Mungu asikie, toa mchango ili Mungu akubariki na kadhalika. Hakuna mchungaji anayeanza kusema jamani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Anawaza michango. Wangapi hawajatoa michango? Mtaniambia mbona wewe umeweza kututoza sadaka hapa? Nimewatoza sadaka hapa nilipokaa hapajakamilika, si ni kweli eti? Na wewe unaona, si mnataka pawe panateleza mweru mweru eh? Haleluya. Mimi nimeshamshukuru Mungu, nimekuja asubuhi, nimemwambia asante. Hata kupata nafasi hii ya kuandaa kasomo ni yeye tu. Ni yeye. Sio mimi. Unaweza kusema Mwemezi ana akili nyingi sana. Mimi sina akili yoyote. Akili ni ya Mungu. Kila kitu nilichopewa ni cha Mungu. Sasa mimi nitajisifuje? Biblia inasema ajisifuye ajisifu kwa sababu ananijua mimi nitendaye haki na hukumu. Si kwa sababu una akili, si kwa sababu una pesa, si kwa sababu una hukumu, una hekima, si kwa sababu una kazi. Unamjua. Wangapi wanamjua Mungu hapa? Wachache. Hebu piga picha wanaomjua Mungu. Geuza hivi kamera. Wanaomjua Mungu wanyoshe mkono. Wageuzie na wale ambao hawamjui Mungu pia. Wewe hujageuza kule walikuwepo. Haleluya. Kumbe wengine wamo humu hawamjui nani. Sasa watamshukuruje wasiyemjua? Paulo anasema wahubirije wasipopelekwa? Watasikiaje pasipokuwa na mhubiri? Sasa mhubiri yuko hapa anahubiri. Anawauliza wangapi wanamjua Mungu? Nusu ya kanisa wanamjua, nusu nyingine hawamjui. Kwa hivyo ndio maana tunatofautiana kwenye uelewa. Na leo nguvu ya shukurani ikusababishie mambo makubwa kutokea kwenye maisha yako. Utakuta majamaa mengi tunaposema mshukuru Mungu yanaanza kuangalia, kutoa macho, na pia hayaombi. Yamo tu, ni majamaa yamekuja kuombewa. Hayataki hata kusema asante Mungu kwa sababu umenileta hapa. Yanataka yakifika hapa yapate miujiza. Muujiza ni haki yako. Sema muujiza ni haki yangu. Sema muujiza ni haki yangu. Maana ni chakula cha watoto. Amen. Nataka niseme tumwambie Mungu asante. Pengine unaweza ukasema natania, au ni kweli? Ni kweli au natania? Kuna watu wengi wanapenda sana mizaha na mambo mengi ambayo tunawaambia kuhusu Mungu wanayachukulia poa. Na ndio maana ukisema jambo wanaondoka hata kabla hujamaliza. Maana hayawahusu na Mungu hawamjui wao, wanajua Mwemezi ndio Mungu wao. Mimi sio Mungu. Mimi ni natumiwa. Kwetu wanaita entumwa, teitwa, mjumbe hauawi. Wanaotaka kuniua mimi ni mjumbe, mleta habari, mleta ujumbe. Mmenielewa wana wa Mungu? Sasa ukitaka kamwambie yule aliyenituma, mwambie huyu mweme. Kwa nini ulimleta huyu? Lakini ukinifuata mimi hapana. Sikiliza wana wa Mungu. Hebu jiulize leo hii wewe mwenyewe, mbona mara nyingi au siku zote unalala usingizi? Unalala kabisa. Wangapi waliolala jana? Wangapi waliolala jana vitandani? Wangapi? Wengine mlilala mmesimama. Aha. Wamo waliolala wamesimama. Waliolala vitandani na mimi nililala. Ila nilikesha. Kuna jambo Mungu alikuwa ananiambia. Nimeimba sana usiku. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba nilikuwa sina usingizi. Roho wa Mungu alitaka tu.
Aniimbishe. Maana Mungu anakaa katikati ya sifa. Ili nikisimama mbele yako, nikisema maneno yake uyaelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usilale bila kutafakari ukuu wa Mungu. Kile kitanda unachokilalia ukasahau, unakoroma. Kwetu wanaita kugona. Kule Mbarali wanasema mwagona. Mwagona maana yake mmelala mnakoroma. Mmelalaje, mmeamkaje? Wangapi walikoroma koroma? Hamjui kama mlikoroma. Mlikuwa mnakoroma sasa. Ehe, na huyu alikoroma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambako kuna kifo kama kitandani. Unabisha, unaubisha. Watu wengi waliokufa walifia vita. Ehe. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaogopa kupanda ndege. Yaani ukimwambia akapande ndege asema naweza kufa. Kuna wengine wanaogopa magari. Mtu mmoja nilimwambia da, akasema mimi nipande gari mpaka da, naogopa. Kalia kuogopa. Lakini unaamini boda boda. Huyo bodaboda anayekuendesha hana leseni, hajawahi enda chuo cha Katonda cha bei ndogo, hajawahi kwenda. Yeye kafundishwa hapa mtaani, anawasha anaondoka, umekaa tu. Na wakati mwingine una chat na simu, hey, hello, nakaribia kuja. Unamwamini bodaboda, hajaenda hata chuo cha ufundi cha udriver, hajawahi kwenda. Na hata hajui ikiharibika hiyo bodaboda afanyeje, hajui. Unamwamini. Kama unaweza kumwamini bodaboda ambaye hajasoma au hajasomea hiyo kazi, wa baisikeli na wao wanatuendesha, mnawaita daradara huku. Mnawaitaje? Darada? Anakuambia kaa mama vizuri. Ananyonga, alafu anafumba macho, simulisikia anafungaga macho. Wanafumba? Mimi nawaonaga pale kwenye tuta pale Rumambo. Waendesha baisikeli nyie ni wehu. Niwaambie sasa. Acha wehu. Anatoka huku Shunu, ananyonga tu, anasema mimi huko mbele sawa, chochote kitakachotokea, hata breki hana. Breki yake ni kanda mbili anayokanyaga kwenye tairi. Mimi mara ngapi wananigongaga hapo? Wewe mtoto, unataka kufa tu. Kama unaweza kuamini mwendesha baisikeli akupeleke unakotaka, wa bodaboda akupeleke unakotaka. Mimi unawapaga watu lifti. Anatoka da, amelala kwenye kiti cha mbele, anageuka anageuka, unamwamsha wewe, amka ukakojoe. Sina mkojo. Mimi hapo nimepiga 160 140. Najiuliza, hivi huyu mtu ametafakari ukuu wa Mungu? Eti wangapi tunatafakari ukuu wa Mungu? Wangapi wanatafakari wema wa Mungu? Wachache kumbe. Kwa sababu hamjui, ndio maana hamtafakari ukuu wa Mungu. Huyu Mungu acha aitwe Mungu. Nasema hivi, huyu Mungu acha aitwe nani? Lazima kila siku au kila itwapo leo tutafakari ukuu wa Mungu na wema wa Mungu ni mkuu sana. Mpaka uje ufikie umri wangu, pengine wewe usiyaone haya mimi niliyoyapitia. Lakini hata hayo madogo ambayo Mungu atakupitisha kwayo, tafakari ukuu wa Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu. Hivi ni kweli kabisa Mungu hajawahi kukutendea kitu chochote? Nauliza kwenye maisha yako, ni kweli hajawahi kutenda kitu chochote? Wangapi wanasema aliwahi kutenda? Shusha nyinyi mliosema. Wale ambao wanasema Mungu hajawahi kutenda chochote wanyoshe mikono pia. Which is which? Waliwahi kutendewa na Mungu wamenyanyua. Wale ambao hawajawahi kutendewa chochote hawajanyanyua na wala hawataki hata kusikia. Nataka leo uanze kutafakari hapo ulipo.
Mambo mangapi Mungu amefanya kwenye maisha yako? Mambo mangapi? Watu hapa, ngoja niwaambie shida moja. Kwa sababu tumetoka kwenye Uroma huko, kwenye Uislamu, kwenye dini huko. Ukishatupia viera unasema Mungu ameshaniona, nimemaliza, nimetoa sadaka mimi pale madhabahuni. Yesu ameniona na mchungaji ameniona. Pesa hii hainunui maisha yako. Pesa hii hainunui ulinzi wako. Hili ni tendo tu la imani kwamba tumetoa sadaka, lakini Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenye maana ya kumpendeza nani? Sio makaratasi haya. Tunafanya ushahidi ili aje anunue sementi, lakini hayawezi kununua uhai wako. Na wengine wanayabania. Ukiwaambia hapa toa kama hivyo hapa umeshatoa, uwaambie jamani, sadaka ile ilikuwa ya ujenzi. Haya, mara ya pili bwana, mlipokuwa huko kwenye uruteri, mbona mlikuwa mnatoa sadaka sita? Kwa yule mzee wa keki na maji ya upako, mbona mnatoa sadaka mpaka mnajimaliza? Alafu anawatapeli tu, anachukua hela zenu, baadaye hamponi, mnarudi huku kuja kuombewa. Kuna binti mmoja tulikuwaga naye hapo, alikuwa na matatizo mengi ya akili hapo. Yule bwana alipokuapua kanisa akaenda huko, na mpaka leo bado yuko kwenye kivuli mle. Siku moja alikuja kuombewa hapa, nikamuuliza ulienda wapi? Nasali kivulini. Sema kuna kivuli cha kusalia. Nikimaliza kupona narudi. Nikamwambia nenda kwenye kivuli chako. Si unapenda vivuli? Wangapi wanapenda vivuli? Hamtaki, mnampenda Mungu, si ndio? Msipende vivuli, mpende Mungu. Haleluya. Pumzi hiyo unaivuta asubuhi, mchana na jioni ni sehemu ya moja ya matendo makuu ya Mungu. Fikiria madaktari wanatumia oksijeni, sijui wanaipata wapi hiyo. Sijui wanaikamata hii ndio wanaiweka kwenye madumu, alafu ndio unauziwa, alafu wanaiuza kwa mamilioni. Unataka utendewe nini sasa? Jiulize hapo. Muulize hata jirani yako, unataka utendewe nini? Muulize tu, usimuogope hata kama ni mzuri kiasi gani kama jua. Muulize. Hata mimi niulize, unataka utendewe nini? Mimi tayari nishamshukuru Mungu, sasa nitendewe nini? Umri nilionao wewe hujafikia. Na miaka 16. Sasa zidisha mara ngapi? Zidisha mara ngapi? Zidisha mara 4 ndio upate umri wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na bado niko sawa. 16 zidisha mara 4. Miaka mingapi? 60 na ngapi? 60 na ngapi? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? Sera? Ni nusu mkate. Wengi wako nusu. Sasa uje upige hiyo miaka 34, iko shughuli sasa, inatakiwa uanze sasa wewe kumshukuru Mungu ambaye bado uko nusu mkate. Hata kama una 50 bado. Unajua siku moja kwa Bwana ni miaka 1000. Na miaka 1000 ni siku moja. Siri ya Mungu inawamchao. Kama wewe hujajua siri ya Mungu, anza kushukuru Mungu leo, ili mambo makubwa yaweze kutokea. Kuna watu walikuwa wanaishi kwa vidonge hapa, na mimi nikiwa mmoja wao. Niliwahi kuwapa ushuhuda kwamba sisi kwetu ukienda chumbani zamani, kuna kabati hapo, dressing table na mikebe ya dawa zote zote.
Ukiingia chumbani unaanza kusikia kaharufu ka dawa, unajua kama umefika hospitali. Na kila wiki lazima tuumwe. Familia nzima wote na malaria, malaria, malaria. Na daktari tunaye. Tulikuwa tuko vizuri, daktari tunaye, mwanasheria wa familia tunaye. Kila kitu kiko vizuri. Tulidhani kwamba hayo ndio maisha. Kumbe adui alikuwa ametupiga ufahamu. Ilibidi tumtafute Mungu kwa upya. Nilikuwa nasoma hapa asubuhi, kuna watu walisema hivi. Washami wakaenda wakamwambia Beni-Hadadi mfalme wao, Israeli wanashinda kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milimani. Mungu wa wapi? Kwa hivyo tuwavute tambarare, tuwapige. Mungu akasema mimi si Mungu wa milimani wala si Mungu wa tambarare. Mimi ni Mungu ambaye nimeshika hatamu zote duniani. Nikikaa kwenye kiti changu cha enzi naweza nikaamua kupiga. Anainua wadudu tu wanaenda wanatafuna watu huko. Au hawa waliokuwa wameazimia kuja kukupiga wanachukua silaha kujipiga wao, au wanapigana wao kwa wao mpaka wanaisha. Huyu Mungu ni wa ajabu wapendwa. Nataka umuone Mungu katika uzuri wake leo. Na ndio maana mwezi huu ni wa kuona uzuri wa Bwana. Wale ambao walikuwa na kuonea wataanza kuinuliana wao kwa wao silaha zao hizo. Watapigana wao kwa wao mpaka waishe. Utaanza kujiuliza aliyewapiga nani, na wao hawajui kilichowapiga. Sikiliza mwana wa Mungu. Na kwa kuwa hatuna moyo wa shukurani, na mwenye pumzi akiamua kuichukua, sijui ndio tuanze kushukuru au tufanyeje? Wakati anashukuru anachukua hiyo pumzi, hakuna mtu anayejua, si ni kweli? Haya, kuna msemo mmoja, ukiona ndugu yako amelazwa sana hospitali, alikuwa hali, anamwambia niletee maziwa. Lakini jamani, mgonjwa akapona, anakula sasa, ameomba maziwa, nipe na maji ninywe. Mnasema leo baba, leo kanywa maziwa, kala. Nataka na uji. Hapo ndio mnakimbia sasa kutafuta mauji, manini, masupu. Kumbe ndio mnaagwa. Ndio mnafanyaje? Sasa tungejua tusingempa hiyo supu. Tungefanyaje? Tungesema hamna, hapa tuombe hapa. Hii ni roho nyingine ya kutuaga. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu yanaenda vizuri. Unafungua kaduka kako, wateja. Mwisho unaanza kudai kwamba wateja siku hizi sio wengi. Kama yule mtu anakaa sijui kijiji gani huko. Huko kama unaenda hivi Mwakitolio. Akaniambia, baba, siku hizi nilikuwa napata 3,600,000 kwa wiki. Sasa hivi zimepungua, zimekuwa 100,000, 1,500,000. Nikamuuliza unataka ngapi? Akasema mimi zingerudi hapo ningefurahi kuona Mungu amekuza mtaji wangu. Nikamwambia kumbe wewe hujui. Unataka Mungu sasa azipunguze ziwe 500,000. Akasema hamna, hata hiyo hiyo inatosha. Kumbe unataka itoshe? Kwani ngapi ni nyingi? Hata moja ni nyingi au ni chache? Hata usichoke na wala usianze kusema kwa nini mimi. Wako wengi ambao wamepata watoto lakini wamegeuka kuwa vibaka, wakawaua, wakawa majambazi, wakawaua wazazi wao. Wakati ule wakitafuta watoto walimwambia Mungu tunataka watoto, lakini wakapewa bandia baada ya kupewa kilicho chema. Kila kilicho chema hutoka kwa Bwana, na leo Bwana atakupa kilicho chema kutoka kwake. Mungu anachotaka ni uvumilivu wako, ni kungojea kwako. Maana yeye ana uvumilivu na ametuvumilia. Yeye ataleta utoshelevu kwa ajili yako. Usinung'unike wala usilaumu wala usilalamike juu ya hayo ulionayo. Hayo unayoyapitia leo ni siku yako ya kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa uzuri wako, asante kwa ibada ya leo, asante kwa ujumbe unaohusiana na uzuri wako Mungu, na kusema asante. Nasema asante, mwambie asante. Hata kama unaumwa hapo, mwambie Mungu asante. Haya ninayoyapitia, mwambie asante. Mwambie asante kwa sababu sina mtoto, lakini ninao watoto tumboni wengi wa kike na wa kiume. Sema asante, nina watoto. Sema asante, nina maprofesa, nina maraisi, nina wabunge, nina mawaziri, nina wachungaji, nina maaskofu, nina manabii, nina mitume. Sema asante, nina wasomi na wanasayansi wako tumboni. Nasema asante, hata kama leo nalala nyumba ya kupanga, nimepangwa, na wakati mwingine nadaiwa kodi, sina hata ya kulipa. Nasema asante katika hali unayopitia. Sema asante. Una mume ambaye ni gaidi, mwambie asante na kushukuru kwa sababu ulinipa gaidi ili nipate nafasi ya kuomba, nipate nafasi ya kuhudhuria ibada, nipate asante ya kutolea shukurani na sadaka za sifa. Nasema asante kwa sababu uliniweka katika familia hiyo ambayo sikupenda nizaliwe. Nasema asante hata katika haya ninayopitia. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Hata kama unaonewa, hata kama unadharauliwa, hata kuna watu wanakubeza, juu ya imani yako mwambie Bwana asante. Najua unapitia kwenye magumu, mwambie asante. Hata kama maisha yamepanda, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie asante. Kwani kusema asante utalipa? Mwambie asante, sikia sikia, mwambie asante. Mwambie asante Bwana wa majeshi. Mwambie asante Bwana wa mabwana. Mwambie asante Mungu wa miungu. Mwambie na kushukuru kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Maana wewe ni Mungu wa miungu. Maana wewe ni Bwana wa mabwana. Nasema asante kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu wa miungu, unayetenda mambo makubwa. Unaliagiza jua liwake mchana, lakini usiku jua litawale, mwezi utawale. Na sasa Bwana anasema asante hata kunipa pumzi ya uhai. Leo napumua, natembea, nafanya hayo na yale, naongea, navaa, napendeza. Nasema asante. Umenijalia kunipa watoto, nasema asante. Umenipa nyumba ya kulala, hata kama napangwa, silali mtaroni, silali kwenye mashimo, nalala kwenye nyumba. Umenipa makazi, umenipa watu waliosimama pamoja nami, nasema asante. Umenipa watoto, sema asante. Amekupa watu, sema asante. Bwana akuinulie watu, sema asante. Bwana akuinulie kazi nzuri, sema asante. Bwana akupe afya njema, sema asante. Bwana akubariki kwa baraka za juu, mwambie asante. Bwana akubariki kwa baraka za chini na za juu, mwambie akubariki, mwambie asante kwa umande na manyunyu ya mvua, mwambie asante kwa ajili ya mvua za baraka, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante kwa uponyaji, mwambie asante. Mwambie hata kutupa kivuli hiki, kutupa hema hili, tukawepo hapa, tukakusanyika makabila mbalimbali, tuna lugha tofauti, tuna sauti tofauti, tuna jinsia tofauti, lakini ametufanya kuwa wamoja. Tunaongea lugha moja, tukiwa na nia moja, tukiwa na roho moja wa Kristo, tunasema asante. Amen. Mpe Bwana makofi.